Ebana, tumeweza kupokea taarifa njema kutoka kwa mtu mzima Harmonize. Najua unapenda kufahamu kwamba taarifa hii inahusiana na nini, na Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio toka alivyomeguka kwenye kundi la WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga mwaka 2019 na kuweza kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide. Sasa nitaweza nikusogeze na kile chote ambacho kimeweza ku happen this time around kwa upande wa mtu mzima Harmonize, Amonenga Jeshi Tembo, na mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka, kama wewe ni mgeni utajuaje? Utaangalia hapo kwenye neno chini ya video hii limeandikwa subscribe, utaona bado ni jekundu. Kama bado ni jekundu utalibonyeza, na ukishalibonyeza tu utaona linabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka litakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile information zote kale ambazo tunastahili kuzi unlock au zile taarifa zote ambazo unastahili kuzipata utakuwa unazipata hapa hapa Elly Media. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, kama nilivyokuambia awali kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kupata mafanikio makubwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na moja kati ya vitu ambavyo amefanikiwa kuvifanya Harmonize toka alivyojiondoa kwenye record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga ni kuwasaini wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwenye record label yake. Lakini si tu kusaini wasanii, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana wazi ni kwamba wasanii ambao wamekuwa kiwasaini kwenye record label ya WCB, ya Konde Music Worldwide tayari wana mafanikio makubwa kimuziki na mafanikio hayo yanakuwa yanaonekana kwa muda mfupi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Harmonize ameweza kuwajulisha Watanzania kwamba record label ya Konde Music Worldwide si record label ya kitoto. Sasa alichokifanya ni kwamba ameposti screenshot ambayo inaonyesha ngoma ambazo zimekaa number 1, 2 mpaka 3 on trending, ikiwepo ngoma ya mtu mzima Angela, ikiwepo ngoma ya mwanadada Nandy, ikiwepo ngoma ya mtu mzima Hamisa Mobetto ambaye this time around yuko nchini Nigeria kwa shughuli zake za kikazi. Sasa ambaye ameshika number 1 ni mtu mzima Nandy na ngoma yake Nimekuzoea ambayo ameitoa chini ya project ya mtu mzima Mr. Eazi all the way from Nigeria. Project hiyo inafahamika kama Empower Africa, ndo ameachia ngoma hiyo inafahamika kama Nimekuzoea. Lakini ngoma namba 2 ni ngoma ya Hamisa Mobetto ikiwa ni singeli fulani, na nimekujulisha kwamba Hamisa Mobetto yuko nchini Nigeria kwa shughuli zake za kikazi, ambapo siku ya jana ameposti picha akiwa na wasanii tofauti tofauti akiwemo Rude Boy pamoja na mtu mzima Kodebero the way from Nigeria. Namba 3 ni mtu mzima Angela na ngoma yake ya Sina Bahati, na ngoma hii ni moja kati ya ngoma ambazo inspirational song fulani vya la kwenda ambalo linazidi kusumbua this time around. Harmonize baada ya kuwa ameposti screenshot hiyo ambayo inaonyesha ngoma tatu zikiwa zimeongozana kwenye mtandao wa YouTube, ameandika hivi: historia imeandikwa toka mziki uanze, haijawahi kutokea nyimbo tatu za wasanii wa kike wote kutoka hapa Tanzania zikifuata kwenye trend mtandao wa YouTube kama hivyo zinavyoonekana. Ongeleni sana. Oya, wameamua licha ya makelele yetu wote. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Harmonize. Baada ya kuwa ameandika hivi, Msamination nikasema eti licha ya makelele yetu yote. Huyu mwingine kaweka emoji za kucheka akasema makelele hiyo hiyo. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema we jamaa, punguza kwanza mwili huo, unarusha vijembe vya nini? Huyu mwingine akasema haha, yalina lini au ndio mpaka unani? Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema let's go Tembo. Huyu kasema haha, isiyo historia ni story story tu. Hicho ndio kitu ambacho kimeweza kudrop kupitia kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from record label ya Konde Music Worldwide. Najua pia unapenda kufahamu kitu kingine ambacho amekujulisha Harmonize kama mafanikio ya record label yake ambayo nilikwambia hapo awali kwamba imeshawasaini wasanii tofauti, akiwemo mdada mmoja anafahamika kama Angela, akiwemo mtu mzima Ibra, wengi wakimfahamu kama Chinga, wakiwemo Kill pamoja na Chidi, moja kati ya vijana ambao walimeguka kutoka kwenye record label ya Kings Music ya mtu mzima Alikiba, Alikay for Lil, wengi wakimfahamu kama Ali Saleh Kiba kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Sasa Angela anazidi kupata mafanikio kimuziki, na kwenye mtandao wa Boomplay Harmonize ameweza kuwajulisha Watanzania kwamba Ngoma ya Anjella ambayo inafahamika kama Sina Bahati imeshika namba 1 this time around kwenye nyimbo 30 zinazofanya poa hapa nchini Tanzania, na namba 2 imeshika Utawala ya mtu mzima Rapcha featuring Papa, na namba 3 imeshika ngoma ambayo inafahamika kama Nusu Mlingoti ya mtu mzima Api. Sasa Harmonize baada ya kuwa amepost screenshot hiyo ameandika Black Queen. Watu wengi wameweza kudondosha maoni yao tofauti tofauti kupitia kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama Kuzana akasema this year will become a successful music artist, say amen. Huyu mwingine kaeka emoji za fire, akasema chumvi, kaeka emoji za fire. Huyu mwingine kaeka emoji ya love, huyu kaeka emoji ya fire pia, huyu kaeka emoji ya fire pia. Watu wengi wameweza kuweka comment tofauti tofauti kupitia kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi, Tembo, all the way from Konde Music Worldwide. Kama ambavyo Harmonize ameweza kutujulisha kwamba wadada wameweza kutukimbiza kwenye YouTube mpaka naiona hii ngoma ya Nandy ambayo inafahamika kama Nimekuzoea, ni kwamba imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watazamaji milioni 1.4, imepata likes 34,000 na dislike 880, ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Nandy ambayo ina subscribers 827,000. Ngoma iliyokuwa ya pili ni ngoma ya mtu mzima Hamisa Mobetto featuring Senator Kilaka, na ngoma inafahamika kama Ex Wangu Remix, ngoma ambayo imepanda wiki moja iliyopita kwenye mtandao wa YouTube, imetazamwa na watazamaji milioni 1.600,000, lakini imepata likes 33,000 na dislike 1,600, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Hamisa Mobetto ambayo ina zaidi ya subscribers 168,000. Lakini pia ngoma ya Anjella ambaye ndo Queen all the way from Konde Music Worldwide na inafahamika kama Sina Bahati imemaliza siku 2 kwenye mtandao wa YouTube, watazamaji zaidi ya milioni 1 wameweza kuitazama ngoma hii, likes 20,000 na dislike na 759, ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Anjella ambaye ina zaidi ya subscribers 173,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa mtazamaji wangu, nategemea na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini ukumbuke kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishadropisha maoni yako kwenye comment section, huwaga tunajibu muda huo huo bila kuweza kupepesa macho. Na shout out kwa wanetu wote ambao mmekuwa mkitutumia au mkituandikia comment kwenye comment section, tumekuwa tukipokea comment zenu, na kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba support yako kwetu ni muhimu sana. Na shout out kwa wanetu wote all the way from Burundi na Rwanda, tumekuwa tukiona comment zenu kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, na unaweza ukatutafuta Instagram kama Elly Media, Facebook kama Elly Media, Twitter kama Elly Media, lakini pia hapa pa YouTube tunapatikana kama Elly Media, ukaweza kutuandikia maoni yako. Na nimekuambia utajuaje kama umesubscribe? Utabonyeza subscribe button nyekundu hapa chini ya video hii, utaona inabadilika rangi inakuwa nyeupe. Hiyo itamaanisha kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock utakuwa unazisanukia. Boom shakalaka.